Mwaminifu Bwana. Every day, every hour, you are faithful, Lord. Kila siku, kila saa, oh, kila siku, kila saa, mwaminifu.
Baba yetu na Mungu wetu, ni kweli tunakiri wazi uaminifu wako hauna mfano kwenye maisha yetu, maana hata tunapokengeuka tunaenda mbali na wewe, bado wewe ni mwaminifu kwetu. Unatuvuta kwa kamba yako laini na kutusogeza msalabani, mahali palipo na matumaini. Na ndiyo maana kila siku, kila saa, mioyo yetu inakuabudu wewe, maana peke yako ni Mungu na unastahili kuabudiwa. Majira haya kanisa lako tunaendelea na ibada takatifu mahali hapa. Uwepo wa Roho Mtakatifu bado uko pamoja na sisi. Tunatamani sasa Bwana kukusikia sauti yako ikisema na sisi moja kwa moja, kututia moyo, kutuelekeza, kutuonya kama itabidi wakati mwingine. Na hayo yote utamtumia mtumishi wako kuyaleta kwetu kama wewe Mungu unavyopenda kusema nasi asubuhi ya leo. Kamhudumie kila mmoja aliyeko hapa Bwana, asirudi kama alivyokuja. Nafsi yake ikaguswe na neno, na neno lako likaseme nasi, nasi tuko tayari kusikia. Roho Mtakatifu tusaidie kuwa na usikivu wa ndani, ili neno hili likatufae na kuwa msaada kwenye maisha yetu. Mtie nguvu mtumishi wako, mhekimishe na umwezeshe kuwasilisha ujumbe uliokusudia. Tumeomba na kuamini kwa jina safi la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Asanteni sana wanasifa, Mungu awabariki. Mtumishi wa Bwana, nikukaribishe sana kwenye madhabahu hii na kwa kanisa la Mungu la Katoro na wageni tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo katibu wetu mtendaji wa kanisa wakati wa matangazo alipata neema ya kusema, miongoni mwetu tunaye mgeni ambaye alikuja hapa akiwa na majukumu mawili makubwa. Jukumu la kwanza tulilimaliza pamoja naye siku ya jana. Yeye ni kijana msomi ambaye Mungu amembariki katika eneo la uhandisi na anafanya kazi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mhandisi wa serikali. Lakini pia kwa sababu sisi hatuna macho sana ya kihandisi na ni vizuri kuheshimu taaluma za watu, tulimuomba kwa sababu ni kijana wa kanisani na mtumishi anayempenda Mungu aje atutazamie mradi wetu kwa jicho la kitaalamu, lakini pia atushauri kwa niaba ya serikali kulingana na miongozo na sera za serikali kwenye ujenzi wa majengo makubwa. Na hiyo ndiyo kazi ambayo jana aliifanya. Alitoa komenti zake na alitoa maelekezo pale ilipobidi tutafanyia kazi, na Mungu wa neema ambariki sana kwa kazi hiyo ya kujitolea kufanya kazi ya Mungu. Lakini pamoja na utaalamu wa uhandisi, yeye anao wito na anamtumikia Mungu kwa wito huo kwa kujitoa bila kujalisha usomi wake na cheo chake alichonacho serikalini. Na kwa sababu hiyo yeye ni mwalimu na mwinjilisti, anafundisha na kuhubiri neno la Mungu, na hiyo ndiyo nafasi ambayo anaitumia majira haya, ukiacha taaluma ya uhandisi. Mtumishi wa Mungu, umenyenyekeshwa sana na Bwana, na mimi nimeuona unyenyekevu wako toka ulipofika juzi.
Na sasa kanisa tuko tayari kusikia. Utajitambulisha majina yako, huwa ni magumu zaidi sana lile la kwanza, mimi huwa linanishinda kutamka. Kwa hiyo karibu useme na useme na kanisa la Mungu kwa eneo la neno. Bwana akubariki. Kanisa tuwe tayari kumsikiliza.
Yes, naomba uniwekee base kabisa. Mimi ni mwinjilisti, kwa hiyo nataka punch kidogo, saidie. Asante baba mchungaji. Bwana asifiwe. Sasa utanisamee baba, wasiweze nikanane bila kuabudu kidogo. Ninaomba wale waliokuwepo hapa haraka, wale wa praise, dakika chache tu. Bwana asifiwe. Wewe kaa hapo, funika macho, alafu tutaabudu kidogo, nilete neno la Mungu. Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila siku, kila saa, kuwa nawe Yesu. Moyo wangu watamani kuwa kila abudu pamoja nami, funika macho yako, funika macho yako na abudu. Moyo wangu, wangu kuwa Yesu kila siku, kila saa, Zurapatalabaria maseka parabatena mariantenana mekasiki patabariatana maronia marika paseka parabariantana makoro rika paseka patala bariandaba rika papola bakonia. Roho Mtakatifu ru nafsi hai rika patabarontanama. Ninakuadhimisha mno, ninakushukuru mno kwa sababu uwepo wako uko hapa, mafuta yako yako juu yetu sasa. Karipa tabakoria, wewe Bwana uko juu yangu. Rika patabariatanako rika pasekapa. Mguse mama huyu aliyepita amekata tamaa.
Ninaomba hiyo damu isafishwe kuanzia sasa. Pokea uhai, pokea uzima. Rapatakata mashekapatakata shakatokotamanama rapasekata. Nguvu za majini, nguvu za mapepo, roho za kichawi ninawakamata kwenye ulimwengu wa roho, ninawakamata kwenye ulimwengu wa mwili. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka achia anga, toka achia ardhi, toka achia akili za watu, toka achia nafsi zako. I command you right now in Jesus' name. Orokosakapa rakatokota mashe ropokota sakapata ropokota fire, moto tembea juu yako, moto tembea juu yako. Ninakomandi anga ikaliwe na moto ya mwana kondoo kwa upako wa Roho Mtakatifu. Pashekapa rikapataka sakatokota rikapasa.
Kapa Tarabas Kaya Pasekatania Parapakotarabaria Mantarabakota Roposekapa Masekarabatanama Roposekarabara Masekarabatenamako Masekarabatanama Roposekata Masekarabateni Makoro Masekarabatano Kantarabakasera Pasikarabatano Ketarabaраtakano Pasekarabatenia Etakasokopo Pasekarabatenimako Pasekarabata Mantabasokorabaro. I command right now, katika anga ulimwengu wa roho, I command Jesus the mighty name, ulimwengu wa roho ama anga ya watu ukaliwe na moto wa Bwana. Hakuna nguvu za giza zitakaa. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, neno lipenye kwenye mioyo ya watu kama mishale na kama umeme. In Jesus mighty name, lipenye likagange mioyo, likabadilishe nia na fikra za watu kwa damu ya mwana kondoo. Mapepo hatazuia, nguvu za giza zitazuia, nguvu za kichawi hazitazuia, nguvu za kichawi hazitazuia. Ninakuamrisha nguvu ya kichawi mahali ulipo, kwa damu ya mwana kondoo mahali ulipo, natuma moto, natuma mishale kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Upande huu naamuru nguvu za kichawi kwa damu ya mwana kondoo, ninakuvunja vunja vipande vipande, ninakusaga tikitiki kwa damu ya mwana kondoo upande huu, kwa damu ya mwana kondoo upande huu. In Jesus mighty name. Natuma moto kila mahali, natuma moto kila mahali, natuma moto kila mahali. Kapase kapata kapa pase kapakatabako mantakatakapa erikapatekata masekarabaketabala mantarapakoteraba esakarabateri baranda. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ropokotabaka pasekarabaketabala masekarabara osakarabatana makona. Thank you, Holy Spirit. Asante kwa kuwa mahali hapa. Asante kwa nguvu na uwezo wako. Asante kwa uwezo wa ajabu. Rapakatabata esakapatekatapala masekapatakato
Ekapasekapa irikapatakatoko. Inaamuru kwa damu ya mwana kondoo katika vyombo, katika umeme, inaamuru moto ukalie, uhifadhi na kutunza mpaka ibada iishe. In Jesus name, by Jesus mighty name.
Marabasakapata rikapasakapata morapakota barata mama ora barata na mama. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, Funza. Naomba tafadhali mniwekee mic vizuri. Tafadhali sana, weka sauti ambayo haitanibana. Haleluya. Yes, nijitambulishe kwa haraka, lakini kabla ya kujitambulisha niwapongeze. Kwa kweli nimefika hapa siku ya jana, kwa taaluma yangu nimekagua ujenzi. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo niwapongeze viongozi na uongozi wa kanisa na watu wote ambao mmeshiriki. Yaani mnajenga kwenye viwango vinavyotakiwa. Na nilipita, nilikubali na niliona kazi inaenda vizuri, lakini pia mjengea Bwana hekalu lenye hadhi, lenye sifa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Aristides Leopold. Unaweza kukalili la pili Leopold ndio itakuwa jepesi kwako. Ni baba wa watoto wawili na mke mmoja, nawasalimia. Nipo kule Kwimba, namtumikia Mungu kwenye eneo la uinjilisti na walimu, lakini pia kitaaluma ni injinia wa ujenzi au mhandisi wa ujenzi, na nimefikia kiwango cha tunasema profession. Kwa hiyo niko kwenye kiwango hicho, na naomba Mungu niende kwenye kiwango sasa cha ushauri ambacho tunaita consultant. Kwa hiyo Mungu atubariki. Kwa hiyo niwashukuru sana, ujenzi unaenda vizuri na nimefurahi kwa kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio utambulisho wangu kwa haraka namna hiyo, lakini pia tuna huduma tunayotembea nayo inaitwa MEM Ministry. Hii ni huduma ambayo inashughulika na kuandaa mikutano na kuandaa makongamano, lakini na semina mahali tofauti tofauti. Mwaka huu tutakuwa na mikutano miwili kwenye mkoa wa Bariadi, lakini pia na kule Morogoro wilaya ya Kilosa na semina mbalimbali. Kwa hiyo kama utahitaji huduma hii mahali popote, tutawasiliana, tutakuja na timu na tunafanya kazi ambayo kwa kweli Bwana anatutwalia utukufu. Haleluya. Lakini pia tunakuwa tunachukua matukio haya. Kwa hiyo unapoona hapa huyu mtumishi hajalala, alikuwa na matukio Mwanza jana, akatoka saa 7 usiku akaja leo hapa, amefika saa 11. Kwa hiyo tunachukua matukio haya na tuna upload kule YouTube. Kwa hiyo baada hii wakisha upload utapata taarifa, utaenda utafuatilia ibada hii, lakini pia utafuatilia zaidi mafundisho ambayo tutakuwa tunafundisha hapo. Amen. Yes, kwa hiyo ukitaka YouTube kule utaandika MEM Ministry TV. MEM Ministry TV. MEM M E M M E M Ministry TV, utakuta kwa YouTube, utakuta na mafundisho mengine. Amen. Basi kwa kusema hayo, naomba nilete neno la Mungu. Naomba mtege masikio na msikilize Mungu kwa mahali aliponitoa na aliponiweka. Mafundisho ambayo amenipa sio mafundisho ambayo unaweza ukasikia tu haraka ukapita na ukaelewa. Nataka unitege sikio. Sasa Mungu anapotuita kila mtu anampa assignment yake, anampa kazi na anampa ujumbe. Kwa hiyo nisikilize vizuri, na ujumbe huu ni maelekezo sana sana kwa kanisa na kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Amen. Tafadhali naomba niwekee mic vizuri. Yaani hapa sijaanza kuhubiri lakini imenibana. Ukinisaidia hilo utakuwa umenisaidia sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko tayari kujifunza sasa. Nyosha mikono namna hii. Hebu mtikise mwenzako, mwambie uko sawa. Uko sawa sawa. Uko sawa sawa. Mtikise tena. Bwana asifiwe. Naona kuna watu wanazunguka tu. Tafadhali, kama kuna watu wako huku nyuma, kaa chini utulie. Na nitakuwa mwaminifu wa muda. Maana yake nimeshatumia muda kwenye kusifu hapa na kuabudu. Nita summarize. Bwana asifiwe. Wakati tuko pamoja sasa, na unakuja na sehemu ya kuandika. Amen. Andika somo hili, maeneo ya kanisa kuwekeza katika kipindi cha siku za mwisho. Maeneo ya kanisa kuwekeza katika kipindi cha siku za mwisho. Maeneo ya kanisa kuwekeza katika kipindi cha siku za mwisho. Kuna maeneo ambayo kanisa tuanze kujifunza kuwekeza. Mtu yeyote anayenisikia, upo kwenye viwanja hivi au kwenye mtandao, kuna vitu Mungu anataka tuanze kuwekeza kama kanisa.
Tuwekeze kwenye maeneo kadhaa ambayo nitasema, na yanapaswa yawekeze kwenye siku za mwisho. Siku za mwisho. Sasa anapoweka utangulizi, tunaposema siku za mwisho, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 na ile aya 17. Nianza kusoma hapo sasa, na naomba usitege masikio yako nisikilize. Uko mahali popote huko kwenye viwanja hivi, tafadhali tega sikio lako usikie neno hili. Matendo ya Mitume sura ya 2 na ile aya 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 na ile aya 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwenye aya 19, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, na watatabiri. Kwa hiyo anaposema siku za mwisho, naomba mnisikilize vizuri sasa napoanza kufundisha. Anaposema siku za mwisho, ni Kiingereza ametumia neno last days. Siku za mwisho sio siku ya mwisho. Kwa sababu tukisema siku za mwisho, watu wengi wanatazama siku ambapo vitabu vitafunuliwa na watu wataitwa mbele na kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Siku za mwisho, Kiingereza anatumia last days. Maana yake sio siku, ila ni kipindi au cha nyakati, miaka kadhaa ambayo Mungu ameiweka, inaitwa kipindi cha siku za mwisho. Kwa hiyo usione siku ya mwisho, hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo huo msisitizo uwe nao. Sasa anaposema siku za mwisho, na unaona Petro hapa, ni mahali Petro anazungumza baada ya kushukiwa siku ya Pentekoste, waliposhukiwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema katikati ya kushukiwa pakawepo watu wa makabila yote, watu wa mataifa yote. Petro akasimama katikati yao. Biblia inasema Petro akaanza kuhubiri, na siku ile waliokoka watu 3,000 kwa siku moja. Hiyo ndio lilikuwa kanisa la kwanza la wakati huo. Maandiko yanasema Petro alipokuwa akihubiri akataja, akasema siku za mwisho. Na kwenye kutaja siku za mwisho kuna jambo alilisema, na huo ndio msisitizo. Biblia inasema siku za mwisho Mungu atawamwagia watu Roho Mtakatifu. Sasa anaposema hivi, alikopi kitabu cha Yoeli sura ya 2 28 hadi 29. Yoeli ndio alitabiri maneno hayo. Maana yake Yoeli alipotabiri maneno hayo, alikuwa anatabiri yatakayokuja wakati wa siku za mwisho zikifika. Sasa siku za mwisho zimefika lini na zitafika lini? Mnisikie vizuri. Siku za mwisho zimekwisha fika wakati Yesu alipopaa juu, na hapo Roho Mtakatifu akaja kwenye dunia. Kwa wakati Za mwisho zimeanza karne ya kwanza. Roho Mtakatifu aliposhuka duniani, siku za mwisho ndo zimeanza. Kwa hiyo sasa hivi tunatembea kuanzia karne ya kwanza, leo tunaenda karne 21, tayari tunaishi kwenye siku za mwisho. Sasa mnisikilize, msisitizo wa somo hili, Roho Mtakatifu anataka zungumza na kanisa katika siku za mwisho. Ni kitu gani kama kanisa lazima tushtuke, tuanze kuwekeza kwenye maeneo kadhaa. Sasa eneo la kwanza la kuwekeza, nilikuwa nakupa utangulizi tu, maanake sitaki kuongelea habari ya siku za mwisho kuendelea huko mbele. Nataka nikuonyeshe maeneo na wachungaji, wainjilisti, kanisa la Mungu, watu waliookolewa na Bwana, kama wanataka kuishi kwenye kusurvive kwenye kipindi hiki, kuna maeneo usipoyaona na tukaanza kuwekeza, tukaweka nguvu kuwekeza maeneo hayo, kuna watu watapata shida katika zama hizi. Eneo la kwanza la kuwekeza ni eneo la nguvu za Mungu, power. Unisikilize kanisa, kwenye kipindi cha siku za mwisho, eneo ambalo Yesu anasisitiza kanisa kuwekeza, kuweka nguvu kama kanisa, ni eneo la nguvu za Roho Mtakatifu, power. Sio kipindi cha kutembea na dini, sio kipindi cha kutembea na madhehebu, sio kipindi cha kutembea na ukawaida, ni kipindi cha kutembea na nguvu za Mungu. Unajuaje? Kwa sababu anasema siku za mwisho Yesu atawamwagia watu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu unaona kabla ya siku za mwisho kufika, Roho Mtakatifu hakuwa duniani. Lakini the moment, wakati tunaingia siku za mwisho, Roho Mtakatifu anamwagwa. Why anamwagwa? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8 inasema hivi, mtapokea nguvu akishawaachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amemwagwa ili watu watembee na power na nguvu. Kwa nini Roho Mtakatifu anasisitizwa kwenye zama hizi za siku za mwisho? Kwa sababu kanisa tunaishi kwenye zama za hatari, zama za hatari, hatari kubwa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya kwanza, my God, mnisikilize. Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume 2:3-1, Matendo ya Mitume 2:3-1, maandiko yanasema, na siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, dangerous days. Ni nyakati ambazo dunia haitakuhurumia hata kidogo, dunia haitakutetea hata kidogo. Zitakuwa ni siku ambazo kanisa litakaa kwenye wakati mgumu sana, na haya mambo yameshatokea. Watu wanapata mapingamizi makazini, wanapata mapingamizi kwenye biashara, wanapata mapingamizi kwenye huduma. Huo ugumu ili tuweze kusurvive kwenye mifumo ya siku za mwisho ambayo mpinga Kristo roho yake imeshaingia na inatenda kazi na inataka kusafisha kanisa la Mungu. Hauwezi ukasurvive, hauwezi ukaishi bila nguvu za Mungu. Unataka kufanya biashara, unahitaji power, sio bidii. Bidii inahitajika, lakini bila upako wa Roho Mtakatifu utasurvive kwenye biashara. Utagusa hiki, utagusa hiki, utagusa hiki, utaondoka. Utawapeleka watoto shule, ukiwategemea walipa ada kubwa, watakuwa mashoga. Ukitegemea tu nguvu zako mwenyewe, hutaweza kusurvive kwenye kipindi tulicho nacho. Mtazame mwenzako, mwambie unahitaji upako. Tazame sasa, mguse mwenzako, mwambie unahitaji upako. Haleluya! Hiyo sio kipindi cha mchezo mchezo. Siku za mwisho ukiona hutaki upako na utafuti upako, omba ufe uondoke. Naongea maneno magumu, sio kama tunaelewa. Kama hutaki kutafuta nguvu za Mungu, si kipindi hiki tunachoishi, omba ufe uondoke, kwa sababu hutaweza kusurvive. Mambo mengi yatakuja mabaya, na mengi yameshaingia mabaya kwenye ulimwengu, sio kama tunaona.
Tunaona, nitakuonyesha huku baadaye, mifumo ya dunia imeshaingiliwa. Ile sita sita iliyotabiriwa haijaja, lakini mifumo yake imeshatengenezwa. Ndio maana shangaa mambo yote ya pesa yapo kwenye mtandao. Imekuja AI, akili mnamba, haya yote yanatengenezwa kutuingiza kwenye mfumo utakaotubana kila eneo. Yanakuja kidogo kidogo, yanajichomeka kidogo kidogo, yatakuja kwenye biashara, yatakuja kwenye masoko, yatakuja kwenye mahoteli, yatakuja kwenye usafirishaji, kwenye kila sekta ya dunia. Hivi mfumo imeingia tayari duniani. Halafu kanisa, kazi yetu tu ni kuja Jumapili kanisani. Kanisa watu wamezubaa, wanategemea mchungaji wao ndo waombee, wanataka watembee na upako wa mchungaji tu, hawataki kuingia kwenye maombi. Tukiwa tunaomba namna haya wanatushangaa shangaa. Mnisikilize wachungaji, hii sio kipindi cha kuzuia watu kunena kwa lugha. Hii sio kipindi cha kuzuia watu wasijawe na Roho Mtakatifu. Sio kipindi hiki. Mtu mmoja alisema Roho Mtakatifu huwezi kumuingiza kwenye sanduku ukamfunga. Roho Mtakatifu sio wa dhehebu X. Roho Mtakatifu sio wa dhehebu A. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa ajili ya watu wote. Ukimtaka utampata, ukitaka nguvu zake utazipata. Ni kiu yako ulionayo, ukiaminia mbele za Bwana utapata huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu siku za mwisho atahitajika kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya biashara. Hapa anachokitazama, utamani kuona wafanyabiashara ambao hawaendi tena kwa waganga wa kienyeji, wanaweza wakaingia kwenye maduka yao wakaenda kwa lugha lisali moja, wakisema na rais, wakaenda kwa lugha lisali moja, wakitafuta nguvu za Mungu, alafu wakae kwenye biashara yao. Ndio siku za mwisho zinataka hivyo. Nisikilize, unaweza kuwa ni mtumishi kama mimi, siku za mwisho bila power utavamiwa na nguvu za giza na za kiganga, na utajua siku umevamiwa. Nimeona watumishi wengi tu ambao walikuwa na wito wakachezea chezea mambo ya kiroho, wakafikiri tu unasimama madhabahuni namna hii unatumia kipawa, ni mwimbaji. My God, without this power we are going to suffer. Bila nguvu hizi tunaenda kufa na tusimama madhabahuni na tuna vipawa. Nimeona wachungaji wameenda milimani kuomba, wametoka wamevamiwa na nguvu za kiganga na wajui. Ghafla doctrine inabadilika, ghafla fundisho linabadilishwa namna hiyo, unashangaa anaanza kuelekea mwelekeo wa kuzimu. Na wewe ulikuwa unamwamini mtumishi fulani, ulikuwa unamwamini mtumishi fulani, ameenda roho ya giza kamvamia kwa sababu hakuwa na ulinzi, hakuwa na mafuta. Biblia inasema mafuta yaliyoko ndani yenu yatawahifadhi na kuwafundisha yote. Ametoka kule amevamiwa, anaanza mafundisho potofu, mpaka wengine sasa wameanza kufundisha utakatifu kwenye nguvu za giza. Sio kama mnaelewa? Unaweza ukafikiri unafundisha utakatifu, kumbe umevamiwa na nguvu za giza. Utakatifu ni somo zuri, lakini without balance, bila balance ya doctrine utapoteza watu. Nimekutana na watu kama hao, anaweka mikazo, anasambaratisha kanisa, anafanya kila kitu na kufuka watu. Kina Petro na wanafunzi wengine wa Yesu kwenye Matendo ya Mitume sura 6 wakasema tutaacha watu kwenye meza wafundishe, lakini sisi watumishi minister tutadumu katika maombi na huku tukihudumia neno. Walidumu kwenye maombi. Nisikilize, hichi ni kipindi hayo cha watu, mikesha iwe mingi, semina ziwe nyingi, makongamano yawe mengi, mambo ya kiroho yapewe kipaumbele, Roho Mtakatifu apewe kipaumbele, ajaze watu nguvu. Watu wanena kwa lugha sokoni, watu wanena kwa lugha wakiwa wanaimba, watu wazungumze katika roho kila eneo. Why? Kwa sababu mnisikilize, nikupe equation nzuri. Ukisoma Efeso sura ya 6 kuanzia aya 10 na kuendelea mpaka 18, kuna kitu si kama tunaonaga. Bible inasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, lakini juu ya falme, mamlaka na jeshi la pepo wabaya.
Alafu anaanza kutaja silaha za kiroho. Anataja imani, anataja wokovu, anataja haki, anataja utumishi kwenye miguu. Alafu kwenye 18 anasema tukisali kila wakati katika roho. Anamaanisha nini? Kusali kwenye roho ni kusali kwa kuzungumza kwa lugha nyingine. Speaking in tongues. Anachokimaanisha ya kwamba wakati wa vita silaha za Mungu zina nguvu kwa mtu anayeomba katika Roho Mtakatifu. Na kwa kadiri mtu anaomba namna hiyo, ndani yake silaha za roho zinakuwa na nguvu. Kwa hiyo unashangaa kuna wachawi wamekutegea mahali hujui, lakini ghafla wameanguka. Ghafla biashara yako imepenya, ghafla uzao wako na ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu silaha za kiroho zimeimarishwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa watu wamezembea maombi, wamemkataa Roho Mtakatifu. Huo wakati mnisikilize watu wa Mungu na wanaosikia kwenye mtandao, huo sio wakati wa dini, huo sio wakati wa ibada za kawaida. Kwenye kitabu cha Ibrania anasema ilikuwa kawaida za ibada, ilikuwa kawaida za ibada. Walikuwa wakipeleka tu sadaka kwenye madhabahu, kuhani mkuu peke yake anaingia kwenye madhabahu kule ndani. Wengine wanakaa tu, wanawasha taa hapo, wanakaa hapo, hawagusi uwepo wa Bwana, hawajui mambo ya ibada, wanatimiza mambo ya sheria. Wakati huo sio mambo, wakati wa kutimiza ibada, wa kutimiza taratibu za ibada. Ni wakati wa kumwabudu Roho katika roho na kweli, wa kumwabudu Yesu kwenye roho na kweli. Huu ndio wakati na ni saa iliyotabiriwa. Acha mazoea. Huu wakati bila nguvu za Roho Mtakatifu watu hawataweza kuishi. Unaweza kuangalia mashuleni kuna vitu vimeingia. Huu ndio mfumo wa Kibabylon, Babylon system. Mifumo ya Kibabeli imeingia kwenye dunia. Ili watu kusurvive inahitaji watu kama akina Danieli. Akina Danieli ndio sura pekee ambayo Mungu anaonyesha kama watumishi au kama kanisa ambao aliliingiza kwenye zama za siku za mwisho. Babylon inasimama badala ya siku za mwisho na dunia itakayokuwa imeharibika. Babeli unayojua hii. Angalia akina Danieli, kuna kitu walionyesha. Unaona akina Danieli walipata mapingamizi makubwa kwenye serikali ya Nebukadneza, kwenye serikali ya Dario. Kila serikali iliingia kuna mifumo ilipandikizwa ya nguvu za giza na mapingamizi kwa ajili ya kanisa. Lakini akina Danieli walisimama. Mara ya kwanza wanaingizwa kupeleka kwenye chuo kusoma. Biblia inasema wakasema hatutaweza kujichafua na kujinajisi kwa chakula ambacho hiki kimewekwa kwa miungu. Wakakataa, wakaingia kwenye serikali. Wameenda kwenye serikali, wamesema sasa tutaabudu Mungu mwingine. Akina Danieli walikataa, wakaingizwa kwenye tanuru la moto. Danieli ameenda kwenye serikali, baada akatengenezwa zengwe, akataka kutupwa kwenye shimo ambapo palikuwepo simba. Nisikilize, Danieli alipozuiliwa kuomba, Biblia inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa Mungu wake. Wakasema tutamkamata kwa Mungu wake. Maana yake mnisikilize, ofisini wakitaka kukumaliza hawatakukamata kwa sababu unaiba au ufisadi. Wakikosa huko kote, watakamata kwa Mungu wako. Watahakikisha siri ya nguvu zako ni ipi. Wakijua wewe ni muombaji, watakuzuia kuomba, watakuzuia kwenda kwenye ratiba za maombi. Danieli akasema kama nikufa nife. Akaendelea kuomba tena sahihi, akaongeza na kasi. Kwa nini? Siku za mwisho bila kukaza kwenye magoti kwa ajili ya kuzitafuta nguvu za Mungu, watu watasurvive. Eneo la pili, niongee tu eneo la pili, nimalizie hapa kwa siku ya leo. Eneo la pili ni mifumo ya uchumi. Eneo la pili la kuwekeza ni mifumo na nguvu ya kiuchumi. Eneo la pili ni mifumo na nguvu za kiuchumi. Hebu mtikise mwenzako, mtikise uliye naye, mwambie unamwelewa mtumishi au anapita hewani. Mtikise mwambie unaelewa mtumishi au anapita hewani. Haleluya! Tufungane mikono namna hii. Chapia Yesu makofi kule juu. Chapia Yesu makofi mengi.
Ndio eneo la pili ambalo kanisa tushtuke ni kuwekeza kwenye mifumo na nguvu za uchumi. Sasa angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na aya 18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kuna kitu nataka uone pale, connection iliyopo kati ya siku za mwisho, Roho Mtakatifu na uchumi. Bible inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ni yeye akupae nguvu ya kupata utajiri. Alafu anasema ili uliimarishe agano lake. Sasa kuna vitu vitatu. Namba moja, nguvu. Namba mbili, utajiri. Namba tatu, agano lake. Kuna kitu hapa anazungumza. Cha kwanza anachozungumza, nguvu, utajiri wa siku za mwisho ambao tutautaka. Moja, ili kuweza kupata utajiri, wale wanaotaka utajiri lazima wapate kutokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, nguvu ya Mungu, upako wa Roho Mtakatifu ndio ambao unamsaidia Mkristo. Ni kweli kuna bidii, ni kweli kuna vitu vingine na ujuzi, lakini upako huu, upako unasaidia nini? Upako unakusaidia kupambana na mifumo ya giza kwenye uchumi, kwenye mambo ya pesa, inakusaidia. Halafu hii nguvu inakupa utajiri. Utajiri huu kazi yake ni nini? Angalia, utajiri kazi yake ni kuliimarisha agano. Agano maana yake nini? Hapa anazungumza tu wana Israeli walikuwa ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo anataka akiwapa utajiri kanisa lake lilihusishwe vizazi na vizazi, utajiri ambao msingi wake ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa, ili watu wapate utajiri katika Mungu, moja, wanahitaji upako, ambao upako huu utawasukuma kupita kwenye mifumo ili utajiri upenyeze kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halipaswi kuwa maskini, napaswa liwe kanisa tajiri na kuonyesha. Kwa huu wakati sio wa kutegemea ulimwengu ukupe mifumo yake. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa siku za mwisho utakuwa na utajiri ambao ndani yake patakuwepo Mungu mwingine. Angalia sasa, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18 aya 3. 18 aya 3. Ufunuo 18 aya 3 na aya 13. Utasoma baadaye. Unaona kwenye aya 3 Bible inazungumza, inasema Babeli, Babeli umeanguka. Bwana ametaja Babeli kwa sababu Babeli inasimama kwa siku za mwisho, uharibifu, maozo, uchafu wote unaosimama kwenye kipindi cha uasi mkubwa. Anasema ameanguka. Halafu kwenye aya anasema wafanyabiashara waliopata utajiri kwa nguvu zako, waliopata utajiri kwa kutumaini. Maana yake hapa Bible inasema, inajaribu kuonyesha kuna watu siku za mwisho watakuwa matajiri makubwa makubwa sana duniani, lakini nguvu ya utajiri wao inategemea mifumo ambao kuna Mungu mwingine. Ndio maana wakati huu ni wakati watu wengi wana utajiri ambao umetokana na Freemason. Sasa hawa watu hawatakuruhusu kupata fedha tu katika Mungu, watakuzuia ujiunge nao. Ukijiunga nao watakupa, lakini watakamata mifumo yote inayogusiana na uchumi wa dunia, watashika mifumo yote. Kwa wakitaka kupenya, pigia Yesu makofi mengi.
Mifumo wanaleta utajiri, wanaingiza mambo yao taratibu taratibu. Watakujengea shule, wataingiza mambo yao. Watakujengea hospitali, wataingiza mambo yao. Wanatengeneza vituo vya afya, watoto yatima, wataingiza mambo yao taratibu, wanapenya. Wanatengeneza mifumo ambayo itaanza kuwa controlled na chapa ya mnyama. Sasa hiyo chapa sio leo, lakini wanaanza kutengeneza mifumo fulani ambayo uchumi wa dunia utategemea mifumo watakaoiweka taratibu. Ndio maana mnisikize, kwa mfano sasa hivi unaona mambo ya namba yameanza, na mambo ya namba yameanza. Haya mambo yote ya namba yanalenga watu kuwa control kwenye uchumi. Mnisikilize, sasa hivi ukitenda kosa hapa unaweza kukamata mahali popote. Sasa hivi ukiwa na nyumba yako watajua unapoishi. Ndio maana kwa mfano polisi wanaweza kukamata kwa kununua umeme wa TANESCO. Kununua umeme wa TANESCO wanajidai kwamba umewatoroka, umesima simu. Ukinunua watu wanakamata. Namba. Unaona sasa hivi system za mita sio Tanzania, ni dunia nzima itaanza kutembea kwenye namba. Leo kuna lipa namba imeingizwa. Maana tunaitoa kwenye mifumo ya cash, tunaingiza kwenye mifumo ya mfumo ya dunia inawekwa taratibu. Mwisho wa siku wataka wa control uchumi wa dunia. Kanisa tupo tu, tumelala tunaangalia tu. Tunategemea watu waende shule, waende watu wa duniani, watoto wao wataka kuwapeleka shule. Tupo tu tumesinzia. Huu sio wakati wa kuwa maskini na kutegemea mifumo ya dunia. Hapana, kanisa lazima lisimame, lianze kutengeneza mifumo. Nisikize, makanisa anza kujenga vituo vya afya, anza kujenga mashule, anza kujenga mahospitali, alafu natengeneza mifumo yenu. Kama kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara hapa na una kitu cha kusupport kanisa, kati ya kitu ambacho anze kumuomba Mungu, kwa sababu kuna watu wamepakwa upako kwa ajili ya kanisa na Mungu ameanza amewapa pesa. Anza kutengeneza system za control uchumi kutegemea kanisa. Ndio maana kuna makanisa mengine sasa hivi yana mabenki yao. Mtu aweze kudeposit hela ya kanisa kwa benki zao. Kuna makanisa na mabenki yao. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linapaswa kutengeneza mifumo. Sasa hivi hata kwenye mfumo wa usafirishaji, magari, ndege, meli, mifumo ya Kibabiloni inaanza kuingizwa. Sasa wewe jiulize, wewe ni mchungaji, unatoka hapa unaenda Dodoma, umepanda gari la watu. Humo ndani wanapiga tu Diamond, yuko unani kifua wazi, huyu si amevaa nini? Wanaimba anataka kulewa, unatoka hapa unafika kule, unaenda kuhubiri, upako umeisha. Mesha najisiwa kila kitu. Huna gari. Hakuna basi la Mkristo. Hakuna basi la mpendwa. Alafu watu wana pesa hapo kanisani. Mnisikilize, kama una mtu una pesa, unasaidia kanisa, nenda kanunue nani gari au kununua mabasi ya kutosha hapa Katoro. Andika Jehova ile. Alafu humo ndani weka nyimbo za gospel. Watu wakitoka hapa kwenda Dodoma wako kwenye uwepo wa Mungu, wako kwenye upako wa Mungu. Ndio kitu Mungu anazungumza. Watu wana hoteli, wamejenga hoteli humo ndani vitu vyao wameingiza. Unala hoteli, ndio maana watu wameangukia kule. Wewe wakati kama ni Mkristo anataka kujenga hoteli, nenda kajifunze kwa Wakatoliki. Come on. Wale watu wamejenga hoteli zao, ukienda na usafi, unaenda unauliza, baba umeoa na kuolewa? Ndio. Cheti cha ndoa hapo, ingia. Naingia. Kama naye ni kijana, uingie na binti. Kama una cheti cha ndoa, binti kwake na kijana kwake. Hiyo ni mifumo ambayo itaanza kutupa urahisi wa kuhubiri Injili. Sasa mnisikize, huu ni wakati ambapo kanisa tuanze kujitegemea kwa mambo yetu. Mnisikie, kuna watu wana mahospitali makubwa, lakini madaktari wao, siongei maswali yake, lakini kuna baadhi ya mahospitali unashangaa ni mtu ni mnesi au ni daktari, lakini ni mchawi, maabudu sanamu. Umemweka mkako kujifungua, shangaa tayari mtoto amefia tumboni, kumbe wanachukua kafara. Kwa maana kabla ya kwenda mkaa kwenda hospitali, Injili humo. Si kama tunaelewa tunachokizungumza. Leo tupate watu kama akina Yusufu, tupate watu kama akina Danieli waliosimama kwenye mifumo ya dunia. Mungu wao akatawala mifumo ya dunia. Yusufu alibadilisha hali ya nchi pale. Farao alikuwa ni mtu mwabudu kisa, lakini akasema nimpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Mifumo ya dunia nataka watu kama akina Danieli, na akina Danieli ndio watu wanawakilisha kanisa la siku za mwisho. Ndio maana ukitaka kujua hilo, angalia kitabu cha Danieli kimeeleza mambo ya siku za mwisho. Ni dalili na kuonyesha kwamba kanisa linapaswa liwe hivi. Siasa, mnakimbia siasa. Mpendwa, hataki kuingia kwenye siasa. Upo tu unaangalia. Unajua siasa ni uchawi. Nani kakwambia? Wewe nenda na Mungu wako. Kama wanaenda kwa wachawi, wewe nenda kagombee. Baada ya kwenda kwa kina Kalumanzira, kaa kwenye magoti, tafuta upako. Ukiingia kule bungeni, unapenyeza hoja za ufalme wa Mungu. Wategemea watu wakupenyezea hoja, hatapenyeza. Hao ndio watakupenyezea wimbo wa Tanzania, wa asili ya Tanzania, waingize nini? Sio, unaona walipenyeza hoja hiyo, lakini kuna watu walikataa. Eti wimbo wa asili ya Tanzania iwe singeli, si ndio? Kanisa limelala. Siasa hawataki. Hawataki kuwa matajiri, hawataki kusoma, hawataki kutafuta maarifa. Mnategemea kila kitu watu wa giza wawafanyie. Wakati huu lazima tubadilishe jicho. Na mnisikilize. Haya mambo unayozungumza sitayazungumza peke yangu. Nimeyazungumza, Mungu atainua wengine watazungumza, mpaka Mungu atawatafuta kina Danieli kwenye mifumo ya dunia. Kwa mfano, eneo la tatu nimalize, maarifa, knowledge. Kwenye Danieli sura ya 12 ameeleza ya kwamba nyakati hizo maarifa yataongezeka. Maarifa pale alikuwa anamaanisha nini? By the way, alikuwa anamaanisha teknolojia, kwa sababu teknolojia kwenye Kiingereza tunasema technology is application of knowledge. Yaani teknolojia ni kuingiza ufahamu kwenye matendo na kutengeneza kitu. Sasa siku za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa yanaongezekaje? Watu watakuwa ni watu wa kujifunza sana, watakuwa watu kufanya research sana, watu watafanya utafiti, watatafuta akili na ufahamu. Ndio maana mnisikilize, katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho ukiwa na watoto nyumbani utaki kusoma vitabu vya kufundisha watoto, utaki kujifunza tunaoleaje watoto katika Mungu, utaki kujifunza, watoto wanakuzidi akili. Wewe kafuatilia, nenda katafuta katoto sasa hivi kana mwaka mmoja miwili, kanajua kubonyeza smartphone. Na wakati wewe baba hata switch ya umeme ulikuwa hujui kuna nini kuwasha miaka 20. Ufahamu, akili za watu zimechangamka. Kanisa lazima tujifunze siku za mwisho kuwekeza kwenye ufahamu. Nisikilize, huu ndio wakati ambapo kanisa liweke mikakati ya miaka 50 kwamba imeingia artificial intelligence, imeingia masomo yanadumbukizwa ya kutumia akili mnemba. Kwa hiyo kanisa lazima litafute vijana kama akina Danieli wenye akili na maarifa, wawapeleke shule, waingie kwenye mifumo ile kama akina Danieli walipochukuliwa wakaingia kwenye mifumo wakaisoma wakaijua. Kwa hiyo tunachukua watoto bright, tunao kama kanisani, tunao watoto hapa wa bright. Chukua, tengeneza mkakati. Na hii inazungumza kwa kanisa la Tanzania, ingiza watoto kwenye mifumo ya dunia, waende waisome, wajifunze wanavyo operate. Kama ni daktari, nenda jifunze mtoto wako aende awe daktari, aingie huko hospitali, atajua kinachofanyika upande wa giza. Watu ambao wameitwa kuwa madaktari kwa kweli nao wana akili, lakini wamepenyezwa upande wa giza. Uso wakati wa kulala ni wakati wa vijana wetu makanisani waanze kutafuta ufahamu. Ni wakati wa kusoma vitabu, ni wakati wa kufuatilia research na utafiti mbalimbali kwa ajili ya kulinda kanisa.
Na Mungu. Yaani kama kuna mtu amekuja hapa kuombewa, unisamee, umeuzika kwa sababu ya mahubiri kama yakuhusu. Hii kitu Mungu anataka. Unisikilize. Sio wakati wa watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri bila kujifunza. Mnisikilize vizuri. Huu sio wakati wa kusema kwa sababu nimejazwa na Roho Mtakatifu tu naweza nikapiga na nini. Unajua sisi wainjilisti tuna shida moja. Mwinjilisti hata kama Bible hajaisoma anaweza kukuhubiria ukaokoka. Mwinjilisti kaneno kamoja anakupiga masaa mawili. Sasa watumishi wa Mungu, huu sio wakati huo wa kusema kwa sababu mimi nakakipaka kuhubiri tu kamstari kamoja kanitosha. Huu ni wakati wa kuchuchumilia Bible, kusoma kama vitabu, kusoma na kutafuta. Ni wakati wa kujifunza vitu vingi sana duniani, kusoma na kufuatilia mambo. Nisikilize, kama wewe ni mhubiri kama mimi na hutaki kujifunza mambo haya, itafika wakati mahubiri yako yatachuja kwenye ulimwengu huu. Maana mojawapo ya, msikize, mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha watu wanakuja umaarufu pap, ghafla wanashuka pap, ni kwa sababu huwa hawataki kujiongeza kwenye maarifa. Hiyo ni sababu mojawapo. Mtu yeyote anayetaka kufa aache kujifunza. Kama unataka kufa kwenye mfumo wako unaposimama na kuweza kusaidia vijana na kuweza kusaidia hii kizazi ambacho kiko kwenye matatizo, na hutaki kujifunza, umesema mimi nilifundishwa tu na Roho Mtakatifu vinatosha. Hutaki kujiengage kutafuta mambo mengi na kujifunza. Uwito wako ukufa hapa duniani, lakini kuna jambo hujatimiza. Ndio maana kafuatilia watumishi wengi wakubwa duniani, wale watu wanajifunza kila siku. Ndio maana wanakaa kwenye kizazi hiki, wanakaa kwenye kizazi kinachokuja, kwenye kizazi kinachokuja, wanaweza wakasimama kwenye kila kizazi na bado maarifa wanayoyadeliver yanaweza kupokelewa na kusaidia watu. Sio wakati wa kuambia watu mafundisho ya kwamba unajua tajiri hataingia ufalme wa Mungu. Sio wakati wa kuambia hivyo tu. Ni wakati wa kuwafundisha. Wapo mnanielewa? Hiki tunazungumza na nitazungumza, nadhani kwenye mikutano yangu yote hapa nilikuwa na brush. Nitazungumza kila mahali. Na najua kwa sababu kitu nimeanza tu sio ni karibia miaka moja iliyopita huko nyuma. Nazungumza mambo mengi ya siku za mwisho. Lakini watumishi wengine watakuja wenye majina, wasio na majina, walioko juu, walioko chini, kila mtu atavuviwa. Haya mambo wataanza kueleza. Na kanisa lazima tushtuke. Okay, naomba mnisamee wachungaji. Mchungaji ambao ufundishi wa waumini wako kujitegemea kwenye maombi, utakufa wewe kwanza. Yaani kabla hao kufa utakufa wewe. Kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho kinatembea sasa hivi, watu hawataki kutegemezwa kujitegemea wenyewe katika mambo ya kiroho. Wanamuona mhubiri tu peke yake wanamtegemea. Ukiona mhubiri afundishi watu kumtegemea Mungu, wewe unaokea mhubiri kwa namna moja au mwingine ametumwa na nguvu za giza. Kwa sababu gani? Anaweza kusurvive peke yake na mishale ya adui na nguvu za giza na mapingamizi. Kwa sababu kanisa linapofundishwa kumtegemea Mungu pia linamtegemeza mtumishi wa Mungu. Petro angekufa gerezani, lakini kwa sababu alitegemeza kanisa kumtegemea Mungu, walimbeba akiwa hana nguvu, amefungwa mikono, amechoka, anataka afe, kanisa likamnyanyua. Sio wakati wa kuamini kipawa chako, ni wakati wa kumtegemea Mungu. Nisikilize, mimi nilipoitwa na Mungu nilianza kuhubiri mikutano, nikajua nimemaliza. Siku ni Mungu aliruhusu wachawi wanishughulikie, nilianza kuogopa madhabahu sio ya kupandia. Sio makupandia. Ukiwa unapanda kiasi unaimba unatumia kipawa chako. Taratibu kuna spidi sasa kuingia, kiburi kitaingia huko ndani. Huo ni mfumo wa Ibilisi, Ezekiel 28. Halafu malaya utaingiza na haya yataanza kukutafuna taratibu, yatakutafuna taratibu.
Sababu unatumia kipawa tu, hauna ulinzi wa kumtegemea Mungu. Utaanza kutafunwa. Unashangaa mtu ni nabii, mtu ni mtume, lakini kama hoteli anaweza kaa na wanawake watano kwa siku. Ana vipawa lakini uosho wa kila namna. Kwa nini? Nguvu ndani yake imeisha. Siku za mwisho ndio zinavyotembea. Wanashangaa waimbaji. Kuna waimbaji wameimba wamekaa juu, alafu leo wanatumia madawa ya kulevya. Yaani ili aimbe lazima ajipige sindano. Pap. Wewe unaona anachangamka, kumbe ni madawa ya kulevya ndo amelewa hivyo. Naomba tu amshe mikono mshukuru Mungu. Usiendelee. Najua nimetumia muda mwingi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mafundisho haya ambayo yanapenyeza kwenye mwili wa Kristo. Ninaomba watu hawa, na Mungu amesaidia siku ya leo, kuna watumishi wenzangu, kuna wachungaji, kuna maaskofu. Hao tumeshare neno hili. Naomba kila mhubiri na kanisa akisikia ujumbe huu, kila mmoja aanze kufanya na kulitegemeza kanisa na kulifundisha kanisa siku hizi za hatari. Yesu tusaidie. Kuna mtu hapa matatizo haya yamemkuta, kajikuta tu alikuwa mwombaji, lakini ghafla amevamiwa na nguvu za giza, mapepo anainuka ndani yake, anaanza kuwa na mafundisho potofu, mafundisho potofu. Vikundi vya maombi ameviharibu kwa sababu ya kujua hii ni spiriti au roho ya siku za mwisho inayo control kanisa. Ninaomba mapepo hayo yaliyomshika, ninakuamuru juu ya kanisa na juu ya waombaji waliovamiwa, nguvu za kuomba zimekatika, wamekaa kwenye jangwa. Wenye wana vipawa ni waimbaji, ni wahubiri, lakini tamaa, zinaa imewamaliza. Kila akikaa namna hii anatoka machozi. Afanyeje? Hana msaada. My God, ninaomba tuhurumie mfalme wa falme, tuponye. Naomba kanisa lako tupe nuru namna hii, kanisa lichangamke, kanisa likae kwenye magoti, kanisa likae kwenye kujifunza. Kama kina Paulo walifundisha kanisa usiku na mchana, hawakuchoka. Na Yesu anawaambia kwa Matendo ya Mitume sura ya 28 ya kwamba watu kundi iliyokabidhiwa kuchunga na kulea, habari Yesu ameweka mbele yenu ili kulitunza lisiende kwenye uharibifu. Na wachungaji, watumishi wa Mungu, tumeshinda kwenda kwenye magoti na kuwasaidia waumini tunawaongoza. My God, Yesu, tutasema nini? Utakuwa kama wakili dhalimu ambaye Yesu aliporudi, Biblia inasema alimweka juu ya watu ili awape posho, awape neno la Mungu, awafundishe usiku na mchana, awategemeze mbele zako. Biblia inasema aliporudi akakuta watumishi wako wanapiga wachoni wako, wanakula na kulewa na anasa. Biblia inasema ukakata vipande vipande wale waliokuwa watumishi wako. Mtumishi wa Mungu unaonisikia kwenye mtandao, huo sio wakati wa kuzembea. Huu ni wakati wa kula gharama, kuingia kwenye magoti usiku na mchana, tukiombea kanisa. Mungu ametuingiza kwenye zamu ya siku za mwisho. Sio wahubiri wa kawaida, sio akina Ibrahim, sio akina Danieli, ni wahubiri kwenye kipindi cha hatari sana. My God, Mungu atusaidie na kutuhurumia. Mungu atupe nguvu ya kubeba kanisa. Sio wakati wa kuomba sadaka, ni wakati wa kutegemeza watu na uchumi kuongezeka kwenye makanisa na watu wakasaidia kazi yako. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Amen. Kama kuna mtu nasema, mtumishi, mimi sijaokoka, niko kanisani tu Jumapili lakini sijaokoka na Roho Mtakatifu sijapokea wala ujazo wake. Sawa, tamani okoke, nyosha mkono juu namna hii haraka. Hii ni nafasi Mungu amekupa, my God. Nyosha mikono yako juu. Funika macho. Fuata sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Naomba unisamehe. Naomba unitakase kile cha hukumu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Nizae mara ya pili ndani yangu ili niitwe mtoto wako, na Roho Mtakatifu aingie ndani yangu na ujazo wa nguvu zake utokee ndani yangu kama maji ya uzima. Jesus mighty name. Piga Yesu makofi. Yeah. Yesu.